Serikali yetu ama Kenya, kila mtu ambaye ni Mkenya, patriotic Kenyan, angetaka kuona Kenya ambao ni imeimarika. So kitu ambao napaswa nasema sasa hivi ni kuwa that tumekuwa na Kenya ambayo sijui kama watu wamezoeshwa pesa ama mambo yamekuwa namna gani. Na kitu ambao nataka nisindilie kabisa ni kuwa that kazi ambao watu wameitiwa kufanya wafanye. Kitu cha pili, vijana wa Gen Z na vijana millennials, because the time and dispensation of leadership huwa ina matter. Mimi hata 2027 sitampiga William Ruto kwa sababu ya vitu amefanya ama hajafanya. Nitampiga kwa sababu kitu cha kwanza, time and dispensation huwa ina matter. Hata katika mahali Mheshimiwa Kituro ametoka atakwambia kuna age bracket ama age, wanasemanga age generation age set huwa anafanya na wanafuatilia sana kama kuna taifa ama kuna kabila ambayo inafuatilia hiyo kitu sana ni watu wa kutoka kule Rift Valley and South Rift, eh?
Generational change.
So kitu cha pili, tuna haki ya kusupport the presidency ama the government of the day, but saa zingine natumai kuwa Mheshimiwa Kituro atatueleza kuwa that I'm not sure whether the president does not listen ama huwa namna gani, manake mambo ambayo anafanya ni kama anafanya mambo, anaamka leo anaamua mimi leo naenda kufanya kitu fulani. So sina, naona ni kama kuna shida pale.
Asante.
Na ukisikiza manunguniko ambayo imekuwa na Mheshimiwa Muturi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nawafuatilia sana kwa sababu inaonyeshana kuwa kuna mambo mengi sana yanafanyika kule ndani ambayo hayamfaidi Mkenya.
Asante.
So wacha tufanye mambo ambayo yanafaidi Mkenya na si mambo ya ubinafsi. Tuache ubinafsi. Hiyo ndio kitu nitasema.
Asante Bwana Osoi.